Sasa wa alayhi fatandariju tahta hadhihi alqaidati masailun hiya. Wa alayhi, na juu yake msingi huu, wa alayhi, na juu yake msingi huu tuliouweka hapa, fatandariju tahta hadhihi alqaida, na yanaingia, fatandariju, na yanaunganika, kwa Kiswahili kizuri zaidi, fatandariju, na yanaunganika, tahta hadhihi alqaida, chini ya huu msingi, masailun, majambo mengi. Wa alaihi, na juu ya msingi huu, fatandariju, na yanaunganika, tahta hadhihi alqaidati, chini ya huu msingi, masailun, majambo mengi. Yani kuna mambo sasa yanazalika chini ya msingi huu tuliousoma. Hiya, nayo hayo masail, hiya, nayo hayo majambo ambayo yamezalikana na kaida hii ya kwanza. Anaanza kutaja sasa almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza tunayoyapata. Swali langu hapa, haya mas'ala ya kwanza haya yanaingia wapi? Kama mnanisikiliza mkiongea nasikia. Haya mas'ala ya kwanza haya yanaingia wapi? Chini ya msingi wa kwanza. Ahsanti, unatakiwa aliyejibu apewe zawadi, lakini leo nimetembea niko mweupe, lakini kutokea leo inshallah. Ahsanti, naam, masala haya yanaingia chini ya msingi wa kwanza. Nimewaambia kule mwanzo, mwanamama huyu anataja kaida, msingi, alafu chini ya kaida hiyo anataja masala, majambo yenye kuzalikana na huo msingi. Ametumia uslubu mzuri sana wa kutufundisha. Sasa tumeshasoma msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza umejikita kukuambia kwamba hedhi haina muda maalumu ambao hauzidi wala kupungua, labda ikizidi siku 15 na kuendelea. Ama chini ya hapo hedhi haina muda maalumu katika kuzidi kwake au kupungua kwake. Huo ndio msingi ameuweka. Sasa chini ya msingi huu ukhti yangu anataja masaili. Sijui mnaeleweka mimi hivi, mnaeleweka? Haya, twendeni sasa. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza yaliyokuja hapo, anasema qad tazidu muddatu alhaidhi an waqti adatiha fata'taddu biziyada. Adhim. Mas'ala ya kwanza tunayofaidi hapa, anasema qad tazidu muddatu alhaidhi, na kwa hakika unaweza ukazidi muda wa hedhi, an waqti adatiha, kuhusiana na wakati wa ada ya mwanamke. Qad tazidu muddatu alhaidhi, kwa hakika unaweza ukazidi muda wa hedhi, an waqti adatiha, kuhusiana na wakati wa ada yake huyo mwanamke. Mwanamke mwenyewe anawezekana ana ada yake, kashazoea mwenyewe siku 4 kamaliza, basi inawezekana wakati mwingine muda huo uliouzoea ukazidi. Ndicho anachokisema hapo. Sasa usibakie tu kwamba mimi siku zangu ni 4, mbona leo naendelea? Maadamu ukiitazama ni damu ya hedhi, hilo linawezekana. Faida hiyo tunapewa hapo. Qad tazidu muddatu lhaidhi, kwa hakika unaweza ukazidi muda wa hedhi, an wakti adatiha, kuhusiana na wakati wa ada yake huyo mwanamke. Sasa ukizidi afanyaje? Fata'taddu biziyada, na atakaa eda na atahesabu masiku yake kwa ziada. Fata'taddu biziyadati, na atahesabu masiku yake kwa ziada. Hakuna namna isipokuwa akubaliane na hiyo ziada, kwamba nilikuwa ni 3 sasa zimeongezeka. Usiminyane, kubali. Fata'taddu biziyadati, na atahesabu kwa ziada. Wa yakunu haidha, na inakuwa hiyo damu ni hedhi. Ay wa yakunu damu haidha, na inakuwa hiyo damu ni hedhi.
Usibakie tu siku zangu mwenyewe ni tatu, mbona saba? Inawezekana. Faida hiyo. Sasa anakupa mfano hapa mwepesi, utaelewa. Mfano kwenye masala ya kwanza, mithalu dhalik, mfano wa hilo, an takuna muddatu haidhiha fi lghalibi khamsata ayamin. An takuna muddatu haidhiha, ni kwamba uwe muda wa hedhi yake huyo mwanamke, fil ghalibi, kwa mara nyingi, khamsata ayamin, ni siku tano. Unapewa mfano hapo, an takuna muddatu haidhiha, ni kwamba uwe muda wa hedhi yake huyo mwanamke, fil ghalibi, kwa mara nyingi, khamsata ayamin, ni siku tano. Yuko mwanamke muda wa hedhi yake mwenyewe mara nyingi ni siku tano. Anasema Sheikha hafidhaha Allah, fatatulu ila sab'ati ayamin, na unarefuka huo muda mpaka siku saba. Anatokewa na hali kama hii, fatatulu ila sab'ati ayamin, na unarefuka huo muda sasa mpaka siku saba. Afanye nini mwanamke kama huyu? Je, atabakia na zile zile tano zake alizozizoea au ataongeza na hizi mbili kwamba pia ni hedhi? Afanyeje? Anasema fata'taddu bihadhaini alyawmain, na atahesabu kwa hizi siku mbili, atazitia katika hesabu zake. Fata'taddu bihadhaini alyawmain, na atahesabu na kuzingatia kwa hizi siku mbili. Wayakunu min adatiha, na inakuwa siku mbili hizi, ay wayakunu liyawmani wayakunu min adatiha, na zinakuwa hizi siku mbili ni katika ada yake vile vile. Sasa kuna taaliki hapo ya Sheikh. Maana dhalik, maana ya hilo, anna muddata haidhiha, kwamba hakika sasa muda wa hedhi yake mwanamke huyu asbahat sab'ata ayamin, umekuwa sasa ni siku saba, badala ya kwamba ulikuwa siku ngapi? Siku tano, sasa utakuwa saba. Hayo ndio masala tuliyoyavuna katika kaida ya kwanza, kwamba muda wa hedhi unaweza ukazidi na ule wakati uliouzoea. Sasa maadamu ni hedhi, ongeza hesabu za siku, wala usilazimishe kwamba ishaisha, mwenyewe siku tano tu. Inawezekana ikazidi. Sijui mmeelewa hapo. Haya ni masala ya kwanza ambayo tumeyavuna hapo. Tumalizie masala ya pili, alafu waingie Sheikh Abu Naima hapa kwenye kipindi chake. Almas'alatu thaniya, masala ya pili mengine ambayo tunayavuna kwenye kaida ya kwanza. Haya masala ya pili haya tumeyachota wapi? Swali nijibuni nyinyi. Haya masala ya pili tumeyachota wapi? Kutoka kwenye kaida ya kwanza. Ahsant, usijichanganye. Masala ya pili ambayo tunayachota kwenye kaida ya kwanza, anasema qad taksuru muddatu lhaidhi an waqti adatiha fata'taddu bil aqalli. Naam, anasema qad taksuru, na unaweza ukafupizika. Qad taksuru, na unaweza ukafupizika, muddatul haidhi, muda wa hedhi, an waqti adatiha, kutokamana na wakati wa ada ya mwanamke. Anaweza akapata siku chache zaidi kuliko alivyozoea. Sasa ikitokea hiyo, fata'taddu bil aqalli, atahesabu hizo siku za hedhi kwa uchache. Fata'taddu bil aqalli, na atahesabu hizo siku za period bil aqalli, kwa uchache. Asilazimishe kwamba mbona zimepungua sasa, itakuwa bado siswali mimi wala sifungi, siku zangu ni tano, mbona imekuwa tatu? Maadamu hedhi hamna, ndio hamna, swali. Kama ni saumu funga na mengineyo, sawa? Kad taksuru muddatul haidhi, na unaweza ukafupizika muda wa hedhi, au wakti adatiha, Kuhusiana na wakati wa ada yake mwanamke, anaweza akapata siku chache kuliko alivyozoea. Fata'taddu bil aqalli, wajibu hapo ni ya hesabu kwa uchache, atahesabu masiku yake kwa uchache. Anakupa mfano ukhti hapa, mithalu dhalik, mfano wa hilo, antakuna muddatu haidhiha, ni uwe muda wa hedhi yake, fil ghalibi, katika mara nyingi. Antakuna muddatu haidhiha, ni uwe muda wa hedhi yake huyu mwanamke, fil ghalibi, kwa mara nyingi, khamsata ayamin, ni siku 5. Mwenyewe ameshazoea muda wake wa hedhi siku 5. Ghafla fataksuru ila arba'ati ayamin, na unafupizika mpaka siku 4. Anajikuta ameshushwa kutokea 5 mpaka 4. Siku ya 4 damu imekatika, haioni. Fataksuru ila arba'ati ayamin, na unafupizika mpaka siku 4. Fatara tuhura, na anaiona tahara baada ya siku 4. Au aljafafa, au anauona ukavu, kwa maana hakuna tena kitu ambacho kinatoka. Fatara tuhura, na anaiona tahara. Au aljafafa, na ule ukavu, kwa maana hakuna kitu. Baada arba'ati ayamin, baada ya siku 4. Najishangaa mwenyewe, baada ya siku 4 anaona kataharika, amekuwa mkavu kabisa, hakuna kitu, wakati yeye mwenyewe ilikuwa anajua ni siku 5. Liki kutokea hili, siku zako zikapungua na ukaiona tahara hii imeingia na mahala pamekauka, fahina idhin, basi na wakati huo, taghtasilu, ataoga mwanamke, watusalli, na ataswali, watakunu adatuha arba'ata ayamin, na itakuwa ada yake sasa ni siku 4. Mambo yameshabadilika, sawa sawa, eh? Watakunu adatuha, na inakuwa ada yake, kwa maana hesabu zake huyo mwanamke, arba'ata ayamin, ni siku 4. Sasa kama ulikuwa unapata siku 5 ukaja mpaka 4, hapo muda wako umezidi umepungua? Hebu nijibu nijue uko na mimi, umezidi umepungua? Umepungua, kwa maana hedhi yako imepungua, na usijali hilo linatokea. Maana dhalik, maana ya hilo, intahat muddatul haidhi, utakuwa umemalizika muda wa hedhi kwa hizo siku 4. Masala ya pili hayo yametufaidisha kwelikweli. Kwa hivyo kama vile ambavyo muda wa hedhi unaweza ukazidi, kubaliana na ziada, basi ndivyo hivyo hivyo muda wa hedhi unaweza ukapungua, kubaliana na upungufu, usilete vita. Sawa eh? Naam. Basi tumesoma leo taarifu ya hedhi na wasifu wake, tukasoma kaida ya kwanza na chini yake tumesoma masala mawili kwenye kaida ya kwanza. Darasa inayofuatia tutaendelea na almas'alatu thalitha. Bihadha alqadri kifaya. Hii ni saa 4 na dakika 8. Sasa anaingia Sheikh Abu Naima katika darasa ya hadithi Kitabu al-Adab. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Wa jazakunna Allahu khairan wa hafidhakunna Allah.